Simba na Gwambina.
Ya pia
Ndio tunafikiria kwamba tuanzie kwanza hapo kwamba maandalizi yakoje mpaka sasa hivi katika mchezo wa Simba na Gwambina, wachezaji wako
ya
Ya, naitwa Fulgence Novatus.
wakoje? Subiri kidogo, tuanze kocha.
ya twende.
Naitwa Fulgence Novatus, mwalimu Gwambina FC. Ni kwamba maandalizi yetu tumeanza, kama unavyojua ndio msimu wa usajili unaelekea kuanza, na sisi tuna mchezo muhimu zaidi, mchezo ambao ni wa ufunguzi kwa uwanja wetu wa Gwambina siku ya tarehe 21 mwezi wa 6 dhidi ya Simba, mabingwa wa Tanzania. Lakini niseme tu ni kwamba maandalizi yetu tumeyalenga katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni kwamba tunatengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao wa ligi daraja la kwanza, kwa sababu timu yetu itaenda kushiriki ligi daraja la kwanza, lakini tunatengeneza timu kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza na timu bora, timu ambayo imecheza kwa kiwango kikubwa katika msimu huu ambao umeisha, Simba Sports Club. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi yetu yanakwenda vizuri, lakini pia yanalenga ubora wa mchezo ambao tunaenda kuucheza.
Malengo yako kwa msimu wa kwanza wa timu ya Gwambina FC kushiriki ligi daraja la kwanza ni nini?
Ya kwanza niseme tu malengo yetu yanalenga hasa uwekezaji mkubwa uliofanyika. Kama mnavyoweza kuona waandishi wa habari, ni kwamba kilichofanyika ni zaidi ya mafanikio hasa katika vilabu vya daraja la kwanza, lakini pia hata ukiangalia vilabu vya ligi kuu, ukiacha timu kama Azam, vilabu vingine vyote vinacheza katika viwanja ambavyo kwa kweli sio mali zao. Lakini niseme sisi tumejiandaa katika maeneo hayo, lakini pia matarajio yetu ni kuona kwamba tunaenda ligi kuu kwa sababu ya hiki kikubwa kilichofanyika. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba tunatengeneza timu bora, tunahamasisha washabiki wetu ili muda wote wa mechi zetu za hapa nyumbani tuwe tunajaa, lakini mwisho wa siku tuweze kuona kwamba tunapata mafanikio yanayostahili kulingana na uwekezaji uliofanyika.
Unategemea wachezaji wa aina
Mwambie subiri kidogo.
Jamani na wenge yule.
unataraji kusajili wachezaji wa aina gani kuhakikisha malengo yenu yanatimia?
Ya wachezaji ambao tunategemea kuwasajili ni wale ambao watakuwa na uwezo wa kuhimili mikiki ya ligi daraja la kwanza. Kama mnavyoweza kuona, nyinyi ni waandishi wa habari za michezo, pia nyinyi ni wazuriaji wazuri wa viwanja vya michezo, lakini mmeweza kuona ushindani wa ligi daraja la kwanza unavyokuwa. Lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani, lakini sio ushindani peke yake, ni timu ambayo itakuwa na uwezo wa kutuvusha kwenda kwenye ligi kuu.
Mmewaleta Simba Sports Club, pengine malengo yake ni nini? Kwamba kutengeneza timu au kutoa hapo wachezaji ambao wataweza kuunda timu ya daraja la kwanza?
Kwanza kuwaonyesha wananchi kwamba kuna timu, kwa sababu kwa kucheza na Simba haimaanishi kwamba utakuwa umeenda ligi kuu. Na bahati mbaya sana ni kwamba Simba wanakuja kipindi ambacho sisi sasa tuko kwenye usajili na tunatengeneza timu. Wenzetu tayari wana wachezaji, sisi hatuna wachezaji, ndio tunatafuta wachezaji ili tucheze kwenye ligi inayokuja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunacheza na Simba kwa maana ya kuwaambia watu kwamba sisi jamani tuko tayari. Na purpose leo tunacheza na Simba kwa sababu lengo kubwa ni kuzindua uwanja wetu. Kwa hiyo huwezi kuzindua na timu ambayo haina jina, timu ambayo haina watu, kwa sababu unavyotaja Simba na Yanga ni timu ambazo zina watu. Kwa hiyo tuliamini kwamba kwa watu kuja kuonyesha kilichofanyika hapa ni lazima utafute mmoja wapo ya hizi timu. Sasa tukasema okay, tuje waje Simba tucheze nao, lakini moja ni kujiona kwamba sasa tunaanzia wapi. Lakini kingine ni kuonyesha kile ambacho tumekifanya na ambacho kwa kweli jamii kubwa inapaswa kukiona.
Okay, mnajipangaje sasa kuondoa ile hali ya Usimba na Uyanga?
Lakini
Pengine mwingine anaweza kufikiri kwamba kuwaleta Simba, pengine Gwambina ni moja ya timu ambayo ina support zaidi Simba.
Ya, niseme tu kwamba wakati mwingine pia unaweza ukadhania hivyo, lakini niseme hata wewe katika eneo kubwa ulilowekeza pesa nyingi kama zilivyowekeza katika uwanja huu, kwa vyovyote vile pia hali ya kibiashara lazima ikurudie. Sasa unaangalia kwenye biashara, ni biashara gani inayolipa. Kwa sasa hivi Simba na Yanga zote zina watu, lakini ukisema unataka kujilipa basi lazima ulete Simba. Kwa sisi tulichoangalia zaidi ni namna ya kuwaonyesha watu watakaokuwa wengi, watakaokuja kwa wingi, kwa sababu hata ukiangalia mechi za Simba kwenye mechi zao wanajaza. Kwa hiyo sisi hatukuangalia Usimba na Yanga, tulichoangalia ni kwamba nani anaweza akatuletea watu wengi katika uwanja huu ili angalau tuweze kufidia yale mapungufu ambayo na kama unavyoona uwanja wetu haujakamilika kwa 100%, kuna mapungufu mengine, lakini yote yataendelea kufanyika pale ambapo kila kitu kinaenda kwa awamu na awamu. Kwa hiyo kwa watakaoingia humu manake wanaweza kuwezesha aidha labda vitu vingine vikakamilika katika uwanja wetu.
Labda kocha, washabiki wa Gwambina wategemee nini katika mchezo wa Simba na Gwambina?
Kwanza wategemee kuona kikosi kilicho bora, kwa sababu tunakitengeneza na tunakiandaa, na wategemee kwamba wachezaji hao watakaotumika siku hiyo ndio wale ambao tutakuwa nao. Kwa hiyo itakuwa ni kipimo halisi cha kuona kwamba kama tumecheza hivi kabla hatujaanza pre-season, maana yake ni kwamba tunaenda kuwa watu wa namna gani. Lakini cha pili, waje kwa maana ya kuishangilia timu yao, kwa sababu ndio mwanzo wa kuisupport. Wasimba watakuwa wengi na sisi wa kwetu wa Gwambina ambao watakuwa na rangi nyeupe na nyeusi, basi wawe wengi pia.
Kwa muda mchache umejiunga na timu ya Gwambina, changamoto huwa hazikosekani.
Ni
Labda ni changamoto gani za msingi ambazo umeziona unataraji kuhakikisha unaziondoa?
Changamoto, wana uhitaji mkubwa. Ni kwamba watu wa Gwambina wana uhitaji mkubwa na wana matumaini na mimi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo natakiwa kuvifanya ni kuona kwamba imani yao kwangu siwezi kuwaangusha. Kwa hiyo hilo nitalifanya kutokana na weledi nilionao, lakini pia kwa kushirikiana na wao naamini tutafanya kitu ambacho kitaifanya Gwambina izidi kupepea kama tulivyofanya kwenye maeneo mengine.
Ni lini pengine kocha, watu wangependa kufahamu ni lini hiyo mechi itafanyika na ni saa ngapi?
Mechi itafanyika siku ya tarehe 21 mwezi wa 6 katika uwanja wetu hapa. Mechi itakuwa ya saa 10, lakini kabla ya mechi hiyo kutakuwa na shughuli zingine ambazo zitafanyika mapema kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kufungua uwanja, lakini kutakuwa na matamasha mengine ambayo yatafanyika kabla ya muda wa mchezo. Muda wa mchezo utakuwa ni saa 10.
Mwalimu, tuambie sasa, hili bila shaka litakuwa ni swali la mwisho kwa upande wangu. Wadau wengi wakisikia wana Gwambina ilikuwa ni Arusha United, fikra zao wanajua ni wachezaji wale wale wa Arusha ndio wanakuja kuichezea Gwambina. Tuambie sasa, watakuwepo wachezaji wale au kikosi kitakuwa kipya kabisa mwalimu?
Ya kwanza niseme Gwambina FC inakuja na mtazamo mpya. Ni kweli ilikuwa Arusha United, lakini unaweza kuona kwamba mimi sikuwa Arusha United, mimi nilikuwa na Mungu. Kwa hiyo inawezekana mambo pia yakachange pia hata kwa upande wa wachezaji, kwamba sio lazima aliocheza Arusha United akawepo Gwambina FC. Gwambina FC inataka kutengenezwa na watu ambao watakuwa na uwezo na wataqualify vile vigezo ambavyo vinatakiwa kwa mchezaji kwa ligi daraja la kwanza.
Shukrani sana. Asante.